Wewe Sifuna, Sifuna, naona umejaza chumvi mingi sana Sifuna. Sifuna, tuko na wewe kwa one term, lakini wacha nikwambie ukweli, mimi sikupendi. Sikupendi. Si mimi niko one term juu ya Babu Owino. Sifuna, mkienda Kisumu mnaenda kufanya siasa ya linda wananchi ground iko sawa, nimesupport 100%, lakini Sifuna ukumbuke Kisumu sipeleke ujinga huko. Wajaluo watakumanga. Wajaluo watakumanga mapema. Unajua hawatapiga babu. Ni wewe ndio watakunyorosha juu babu wanajua ni mjaka kama hao. Hawatakupiga babu. Sasa usijaze chumvi mingi. Sifuna wewe kwanza ni mgumu kwa pesa. Sifuna wewe ni mgumu kwa pesa. Wewe ni mgumu. Pesa wewe ni mgumu kama lami, hata utoi pesa. Sifuna ukienda Kisumu kufanya siasa yako ya one term, enda pole pole. Enda pole pole. Enda pole pole, usipeleke kimbelembele huko. Usipeleke kimbelembele. Usipeleke kimbelembele ati sasa umejaza chumvi juu Osotsi alipigwa, unapelekea Wajaluo jinga. Wajaluo watakunyorosha wakumalize. Unajua Sifuna, unaweza pata makende moja itabaki. Makende inaweza baki. Sifuna. Wewe unajua wajaka kweli Sifuna. Unapeleka ujinga Kisumu. Kisumu bado unapeleka ujinga Sifunere, Sifunere. Tuko one term na tuko kwa linda wananchi ground, lakini punguza ujinga. Punguza ujinga. Wewe kama mko na beef, eneni mutafute Raymond Omolo. Unajua Raymond Omolo, wewe pia siku hizi umekuwa na ujinga mingi. Raymond, uko na ujinga. Waluya sasa unapiga Waluya juu ya nini? Unapiga Waluya juu ya nini? Raymond Omolo. Kwa nini unapiga Waluya? Waluya si wanasema Kiswahili, mbona unapiga Waluya? Kwa nini unapiga Waluya? Si wachana Waluya wafanye siasa zao. Nini mtafute Wajaluo kuna type mbili. Kuna wale Wajaluo wamesoma, wale madokta, na kuna wale wagunu, gunu wale wako na shule. Wale wa pikipiki, wezi. Hao ndio walipigwa Osotsi. Nini mustafute hao wezi muweke ndani. Na wale Wajaluo madoctors unapata kama wao wako kwa hospitali huko, na hao wanatibu watu, wanatembea na Malexus, wanaingia wedding. Wale Wajaluo wezi unawapata na pikipiki wakirukaruka hapo. Wajaluo wezi. Tuko group mbili, kuna wezi na wale wamesoma. Wako hivi wanarukaruka tu hivi wanaruka. Hao ndio walipigwa Osotsi. Hao hawana hata pesa, hao wako na njaa, njaa inawasumbua. Sasa Sifuna, ukienda Kisumu najaribu kukusaidia, enda pole pole. Enda pole pole. Juu ukienda na mbio, Wajaluo watafanya makende yako iishe. Unaona ile ya Babu Destroyer, ile hata ilikuwa afadhali, yako itaisha yote. Enda pole pole. Hawatapiga babu, hawatapiga Orengo, na wewe na hiyo timu yako mutalamba chini. Enda pole pole Sifunere. Hata mimi unajua, hata mimi bado ni Jaluo, lakini niko one time ya babu. Si niko juu ya babu. Niko juu ya Babu Owino. Ambaye hadi saa mama na wewe. Ndio kama niko one time. Babu akihama na hama. Babu akihama one time na hama. Mimi siwezi fuata Gachagua. Siwezi. Niko one time ya Babu Owino. Unajua babu ako na degree mingi, mali yako ndio mimi nafuata. Juu mimi napenda yeye. Na nataka kuwe governor na akuwe president. Si Kasongo lazima toke ya Kasongo, yule nyani. Yule nyani muongo. Lazima toke. Kasongo lazima toke. Sifuna, wewe ukienda Nyanza enda polepole, wewe ni mgumu kwa pesa. Wewe utapigwa ukose hata venye utarudi Nairobi. Enda polepole tu, polepole tu, polepole tu na upunguze mdomo mingi. Na unajua Sifuna, juzi juzi tu hapa ndio ulimwambia Oburu atafute SG wake. Juzi juzi tu hapa ndio ulimwambia Oburu atafute SG wake. Wewe Sifuna, Wajaluo wakanyagia hiyo. Juzi juzi tu hapa ndio ulimwambia Oburu maneno mingi. Maneno mingi ati bila wewe ODM is survive. Unajua Wajaluo wameweka tu hizo vitu. Sasa ukienda Kisumu enda pole pole. Pole pole, pole pole. Utakosa kulala na bibi yako, makende itaenda. Oh. Oh. Uko na ujinga wewe Mluya, huyu Mluya wa Kakamega uko na ujinga Sifuna. Unakuwa na ujinga mingi wewe. Enda Kisumu pole pole. Enda pole pole. Na uende utafute Raymond Omolo huko na hao Wajaluo wao wezi walipiga Osotsi wenu. Osotsi wenu si ule senator wa Vihiga. Si ule senator wa Vihiga, ile senator ile ya Vihiga, ile senator. Hey, ili mtafute huko. Hey, ili mtafute yeye. Mingi mnazungumuza nini? Si Osotsi alipigwa, hiyo kichwa yake kubwa ilipigwa. Pole.
Pole alipigwa. Ni hata sisi tuko one time ya Babu Owino. Hey! Sasa Waluya, mama mara sitori mara sijui Wajaluo hajatairiwa, mara sijui mumetairiwa, mara Wajaluo watoke Western, mara sijui waende wapi. Mnatupewa direct certificate ya kufukuza nyinyi Kisumu. Tunawafukuza Homa Bay na tunawafukuza Siaya na tunamalizia na Migori. Hey! Hii story ya kutairiwa mmesema miaka mingi. Wacha sasa niongee juu ya hii story once and for all. Muache hii story ya kutairiwa. Mkumbuke wasichana wenu tunanyorosa kila siku na tujatairiwa. Wanapenda Wajaluo. Hey, wanapenda kama sali. Hey! Na sio Wajaluo sio Waluo peke yake. Tuna access kila wasichana hii Kenya hii. Tunaingia kwa masafa zao. Hey, wote wanatupenda na hatujakatwa. Sisi ndio tunafuata sheria ya Mungu. Si tunakaa venye tulizaliwa. Kwani unataka tukae aje? Utamu ni utamu, ukatwe ukose kukatwa ni utamu. Na hata hao wanawake wenu si mmekatwa na bado wanacheza nje. Na tukipata tunanyorosha. Wacheni ujinga bwana, mkibeba Wajaluo fala hapa ati kipi kipi mara nini? Raila wetu hakukuwa amekatwa, lakini angesema anataka wasichana karibu 200,000 wangekuja kwake. Kwani ni nini? Waluya, hamutahusia sisi sera la tununue, na muambie huyo Edwin Sifuna. Tuko watam, lakini akienda Kisumu na ujinga, Mbavu Destroyer alipoteza makende moja, yeye atapoteza mbili. Hey, kwani atapoteza mbili? Huyo Edwin Sifuna, huyo Sifuna. Sifuna kuja polepole Kisumu. Unajua vita ikitoka, Babu Owino tutaficha na James Aggrey Orengo tutaficha hao. Na nyinyi Waluche wote wenye watakuwa hapo tutawamaliza. Tutawapiga kama kitu kingine. Msilete ujinga. Msilete ujinga Kisumu. Waluya lazima wakae wakijua ujinga iliisha kitambo sana. Mimi nasema wale walipiga Osotsi Raymond Omolo na hizo maguni zake waende watafutwe huko. Na sisi kama Wajaluo, mimi kama spokesman Wajaluo, mimi nasema pole. Poleni huko. Poleni. Na mkae huko, hiyo chuki yenye mko nayo, muende mkae nayo huko kwenu. Msilete huku kwetu. Mkumbuke bado tunapenda wasichana wenu, tunasiaka kila siku. Na mkae mkitairiwa na hiyo tairiwa yenu, hata mkitairiwa sisi bado tunasikia utamu kwa wasichana wenu na wasichana wengine pia ya kabila zingine. Kwani unaenda saa ngapi unakatakata kitu yako hauna akili? Unaenda kusikia uchungu, unatembea hivi, unatembea hivi, unatembea hivi. Ukitembea hivi msichana anasikia utamu saa ngapi? Wacha ujinga bwana Waluya. Tumieni akili.